Mheshimiwa wa Siasa Hub, karibu tena katika uchambuzi wa siasa ili tujue ni yepi yale ambayo yanaendelea kutoka maeneo tofauti tofauti. By the way, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Arap Ruto, amekuwa pale Mount Kenya leo, Embu County, Meru County, sorry. Na amekuwa pale baada ya kumchagua aliyekuwa gavana wa Embu katika parastatal moja, Kiraitu Murungi namzungumzia. So kuna masuala ambayo yamejibuka kuhusu Ndindi Nyoro. Kumbuka Ndindi Nyoro alikuwa ameitisha presser the other day, akasema in some 3 to 4 weeks, actually akasema in a span of 1 month atajitokeza aambie Wakenya ako mrengo gani, anafanya kazi akiwa upande gani, either serikali ama upinzani. Na aliulizwa maswali kwamba what is his plan? Akaomba msamaha kuhusu kutohudhuria kwake katika upigaji wa kura wa mswada wa fedha 2026-27. Akaomba Wakenya msamaha akisema kwamba alikuwa na dharura. Na akasema kwamba yeye ndiye tu mbunge ambaye amejaribu kupinga ule mswada usipite. So amesema hakuwa na sababu ya kutoupinga na kutoupigia kura katika bunge. Akasema Wakenya wamsamehe. Lakini taarifa za chini ya carpet zinasema kwamba kuna chama kipya ambacho Ndindi Nyoro anakisuka. Wengi wamesema kwamba hicho ni chama ambacho the president himself William Ruto amekitengeneza ili kugawanya eneo lile la Mlima Kenya. Kwamba kuna chama kipya ambacho hivi karibuni Ndindi Nyoro atasema ni chama chake. I cannot say kwamba ni ukweli, but taarifa za chini ya carpet. Unajua lisemwalo nawaambia lipo, na kama lipo basi laja. Huenda Ndindi Nyoro ni mole katika serikali ya Ruto ili kuangalia kwa undani yale ambayo yanaendelea katika upinzani. Kwa sababu tumwangalie Ndindi Nyoro. Alikuwa anapinga mswada sana mpaka akaomba kwamba aite wabunge kutoka recess wazungumzie mswada. Kuna vipengee ambavyo amekuwa akipigana kwamba vitupiliwe mbali katika mswada. How come siku ya kupiga kura mtu ambaye amekuwa mstari wa mbele kupinga mswada anakosa katika bunge hata kama ni dharura? How comes? Let's ask ourselves that question. Tujiulize tu, inakuwa kuwaje kwamba mtu ambaye amekuwa katika mstari wa mbele kutetea mswada wa fedha, kuupinga, ile siku sasa ako na nafasi ya kuupinga kihalali, because siku zingine alikuwa anaupinga kimaneno. Sasa ile siku ilikuwa siku ya kupinga mswada kihalali, hakuwemo. Many wamekuwa wakisema, watu wengi wamekuwa wakisema kwamba he is secretly working with President William Ruto. And I've seen many people saying it, kwamba Ndindi Nyoro is playing with people's minds. He is the government spy to spy the opposition and other things. Nasikia kuna chama kipya ambacho kina anafaa kukuja nacho pale Mount Kenya, Ndindi Nyoro. Lakini insiders wanasema hicho ni chama cha kusilence, cha kuzima DCP isienee Mlima Kenya na nguvu ya Jubilee na the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta kuwakabili eneo la Mlima Kenya. Lakini wengi wamemlink kwamba yeye, namzungumzia Ndindi Nyoro, ni mmoja wa moles ambazo Rais Ruto ametuma kuspy kambi tofauti tofauti, upinzani na Linda Mwananchi. Nimekuambia ujiulize tu kama mpenzi mtazamaji na mchambuzi pia. Mtu amekuwa akipinga mswada wa fedha kabisa, alafu siku yenyewe sasa ya kuupinga halali anakosa katika bunge. Hey! Nikuulize kwa maoni yako tu, ukiangalia Ndindi Nyoro unamuona ni mole wa serikali ama ni mtu ambaye yuko kivyake? Do you agree with him kwamba hayuko kwa serikali ama unaona pia ni mole? Kwa sababu mimi kuna vile naona. I want to see your views. Like, subscribe, niandikie ujumbe wako hapo chini.